Mchana huu tumeweka saini kadi ambazo zimetoka China. Wote ambao tunafahamu ya kwamba mwaka jana, mwaka 2020 ni mwaka ambao kizazi hiki hakitausahau. Wote tunajua jinsi dunia ilivyoathirika, jinsi utalii wa dunia nzima ulivyoharibika. Sasa ubalozi wetu wa Tanzania kupitia kwa balozi Bwana Kairuki, Mbelwa Kairuki, ukawa umekutana na makampuni 17 ya utalii, makampuni wanaoshughulikia utalii, hasa utalii wa wageni wanaopenda wageni wa hali ya juu, wanaitwa Kiingereza high end, wale ambao wanakwenda kwenye hoteli za kitalii na kadhalika. Wakawa wamebuni utaratibu ambao pengine unaweza ukasaidia kuamsha hali ya utalii wa kati ya Tanzania na China. Wakaweka saini kadi ambazo zililetwa mpaka hapa Tanzania. Baada ya kufika hapa Tanzania zilikuja kwa ndege ya Ethiopia. Kufika hapa Tanzania zikapandishwa mpaka mlima Kilimanjaro. Na baadaye zikarudi. Zimerudi, tumezipata hapa, na leo sasa ndio Tanzania tulikuwa tunazisaini, tulikuwa tunaziwekea saini. Maana yake nini? Maana yake zimefika mlima Kilimanjaro zilete matumaini mapya. Ilikuwa ishara ya kuleta matumaini mapya, na baada ya kuleta matumaini mapya zitarudi China, ambapo mwaka wa Wachina unaoanza mwezi wa pili zitakuwa zimesambazwa katika masoko mbalimbali ya kitalii nchini China, ili sasa ambazo zimetoka Tanzania zina picha ya mlima Kilimanjaro, zina picha ya wanyama wetu na vituo vyetu vya utalii. Wachina wengi waweze kuziona na kuanza kufikiria kusafiri kuja Tanzania pale nchi yao itakapofunguliwa tu, watalii kuanza kuondoka waanze kuja kutembelea Tanzania. Hayo ndio maudhui kwa ufupi kwa nini tuko hapa kuweka saini hizo kadi. Baada ya COVID hakuna Mchina aliyesafiri kuja hapa. Wapo ndio wachache walikuwa wanapitia njia zao, lakini China ilifunga mipaka yake kwa Wachina kusafiri, kwa sababu haya mambo yako sehemu mbili. Kuna nchi ambayo inapokea watalii kufunga mipaka yake, na kuna nchi ambayo watalii wanatoka kuwazuia raia wake wasafiri. Sasa hivi nchi nyingi ambazo pamoja na China zimewazuia raia wake kusafiri kwenda popote duniani. Ili kwa sababu gani? Kwa sababu wanapokwenda kule wanaogopa wanaweza kafika wakapata magonjwa wakarudi na magonjwa ya COVID. Sasa pale ambapo wanataka kuzuia wananchi wanasafiri, kwa hiyo wamezuia. Kwa hiyo mpaka sasa naweza nikasema kwamba masoko au tuseme Wachina hawajaruhusiwa kama nchi kusafiri kuja Tanzania kwa ajili ya utalii. Lakini tunaamini mwaka huu kwa jinsi mwenendo unavyokwenda wa dunia utafika wakati wataruhusiwa. Sasa kadi hizi ni kwamba zitaanza kusambaa. Sasa watakaposema kusudi hizi kadi vile vile zinawatakia mema, kusudi watakaporuhusiwa kusafiri waanze kusafiri kuja kwetu, ndio maudhui yake. Lakini katika hali ya utalii hata sisi Tanzania tunasuasua, ndio maana tumejikita sana katika utalii wa ndani vile vile. Sio kwamba watalii wa nje hawajaanza kuja, wameanza kuja. Urusi wamekuja, mnasikia Zanzibar wanakuja kwa wingi sana, na sisi hapa watalii kutoka Urusi wapo, sio wengi kama Zanzibar, lakini tunapata watalii mbalimbali wanatoka Ulaya, wanatoka Marekani, wanakuja, lakini sio kwa kiasi ambacho tungependelea kuja. Mataifa mengine kama Ulaya tunawasiliana na mabalozi wetu. Kwa mfano balozi wetu wa Urusi amesaidia sana watalii wanaokuja Zanzibar sasa hivi. Sio kwamba wamekuja tu, kumekuwa na jitihada za balozi zetu, ubalozi wetu wa Urusi katika kuhakikisha kwamba wanakuja. Kuna balozi wetu wa Israeli ambaye naye ana mpango, tunaamini ya kwamba katika wiki 2 au 3 zinazokuja watalii kutoka Israeli watakuja. Kuna balozi wetu wa Sweden na Scandinavia, Mzee Slaa, naye ameshatuambia kwamba kuna uwezekano mkubwa watalii wataanza kuja kuanzia mwishoni mwa mwezi huu wa kwanza na mwanzoni mwa mwezi wa pili. Kwa hiyo jitihada katika hatua mbalimbali zinaendelea mpaka sasa. Hatulali, hatufanyi nani.
Mwenyekiti, labda tutarajie labda kwa matumaini yao wanaotupa, tutarajie labda baada ya muda gani tutaanza kupokea watalii?
Siwezi kutoa muda gani, lakini tunaamini ya kwamba ifikapo mwezi wa 3 hali itakuwa imeanza, kwa sababu dunia mpaka sasa kuna chanjo. Wale wanaochanjwa kule wamezuiwa kwa karibu mwaka mzima. Wanapopata nafasi ya kusafiri wanatoka nje. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba ifika mwezi wa 3 mambo yataanza mwaka huu. Kwa hiyo tuwe na matumaini. Tuwe na matumaini na vile vile tuendelee kujitunza.